Tatu muhimu katika michezo minne ambayo imepita kwa timu zote mbili. Pitch ya CCM Kirumba iko evergreen kweli kweli, lakini pamoja na mvua ambayo imenyesha bumbu katika soka la Tanzania, sema pambano lipo litapigwa hapa na majambo yatakwenda tu. Timu zote mbili zikiwa zinasalimiana na waamuzi wa mchezo leo, Simba anapea mikono pia na wachezaji ambao
Ligi kuu.
kikosi cha Mbao Abdallah Makangana wanakwenda kucheza mfumo wa watu wanne watatu watatu 4-3-3. Musa Haji Rajab Rashid, Kanso Bernard Waziri Junior akiwa pale mbele, wachezaji wa kiba wanakwenda namna hiyo. Kikosi hiko cha mwalimu Ahmed Suleiman Morocco wakiwa sambamba na waamuzi wa mchezo kwa Simba, Beno Kakolanya akiendelea kuaminiwa na mwalimu Shomari Kapombe akirejea upande wa kulia, Mohamed Hussein Zimbwe naye akirejea upande wa kushoto, Erasto Nyoni, Pascal Serge Wawa, Jonas Mkude. Simba anakwenda kucheza mfumo watu wa 4-1, lakini pia wanaweza kuangalia kama ni 4-3-3 ile ambao Pinduzi Simba aliweza kupoteza bao 1-0 katika fainali dhidi ya Mtibwa. Mwamuzi wa leo Joseph Pombe, Makame mdogo Frank Chavala ndio wanakwenda kusimamia sheria zote za mtanange huu wa leo, ambao kama kawaida wanakwenda kuweka ama kupiga magoti katika line ya goli na kuomba Mungu. Hii imekuwa ni kawaida yao Mbao sana hii. Kati pale mwamuzi kutoka kule Geita Ali Simba akiashiria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Mbao Football Club dhidi ya Simba katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Jean Rafael Boko anapambana kweli kweli na Chitembe kule. Na cross ndani ndani kamata mlinda mlango Abdallah Makangana. Shambulizi la mapema sana hili. Maji anajaribu nayo kucheza katika haya, anacheza Abdullah Chitembe. Shomari Kapombe anacheza mlinda mlango anaondosha katika hatari Abdallah Makangana. Jaribio la kwanza Simba wanafanya katika lango la Mbao. Datus Kauswa Bernard anakwenda kucheza ndivyo Simba na John Rafael Boko Hussein Abdallah. Mwamuzi anasema ni foul.
Ukiangalia Hussein Abdullah alikuwa anamiliki kabumbu na amedhibitiwa, lakini anaonekana kuguswa kiivo.
Haya, foul katika lango la Simba ushapigwa na Datus Peter. Kuna kujibiwa kichwa kwenda kucheza John Tosha katika hatari Erasto Nyoni kwenda kucheza Pascal Wawa. Erasto Edward Nyoni. Mohamed Hussein mpira umekwenda nje, wanakwenda Simba. Wanakuondosha, amepita ile. Kuna kubabatiza John Rafael Boko. Kwa hatari. Ibrahim Jimmy Gomba. Mpira mrefu, hakuna mchezaji yote wa Simba. Kude. Chama. Mwamuzi anasema free kick kuelekezwa Mbao. Zile 1-2 zilikuwa zinawachanganya walinzi wa Mbao kwenda kushika mlinzi mmoja Mbao. Sio mbali sana.
Tazama, Chama alimgongesha Musa Haji na ni wazi kwa mujibu wa picha za marejeo ni foul, free kick, pigo huru hilo.
Gomba Chama Clatous Chota kwenda kubabatiza ukuta. Ibrahim Ajib. Tolewa Waziri Junior. Kataa kule Pascal Serge Wawa. Anakwenda mwenyewe mzee mzima Pascal Wawa. Serge kaiweka ama kaisusa kwa Ibrahim Ajib Migomba. Weka mzuri sana ile kamata mlinda mlango Abdallah Makangana. Chilo Mkama. Emmanuel Charles. Adil Sultani anakwenda nje.
Anaingia Helbert Lukindo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao toka msimu uliopita akitumikia Mbao, na bila shaka lengo la mwalimu Hemedi Suleiman Morocco
Pascal Serge Wawa. Imepita kwa Hassan Dilunga, Sharaf Din Shiboub kainyanyua pembeni. Jonathan Boko unamtoka tena mlinda mlango anakamata tena Abdallah Makangana. Pengine kukosekana kwa Meddie Kagere pale mbele.
kabisa, na anakosekana kutokana na ana kadi tatu za njano.
Shomari Kapombe. Shome.
Dilunga, Hassan Dilunga! What a goal! Hassan Dilunga, HD, high definition. Sato analiwa katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Alitandika kweli kweli Hassan Dilunga, Abdallah Makangana, mashabiki wa Simba. Hakika Sato analiwa kwa mara nyingine katika dimba la CCM Kirumba. Mnyama anatangulia Hassan Dilunga katika dimba la CCM Kirumba. Bao moja kwa Simba, bao bado. Hassan Dilunga HD.
Wakiwa wanaamini kwamba huenda wakaenda mapumziko wakiwa bila kwa bila. Hassan Dilunga HD, tazama, alimfinya mtu akatandika shuti lile, na wote walikuwa wanasubiri aweke pasi. Alichokifanya ni kumtazama tu Makangana yuko wapi, akampeleka upande ambao yuko mbali nao, akamsalimia. Kilichotokea, akajaribu kutoka mbali tena kwa mguu wa kushoto ambao walinzi ambao huenda wanaamini ni mguu dhaifu kwa Hassan Dilunga.
Haya, nafasi pengine kwa Simba, Achim Migomba, mpira unakwenda nje. Dakika 45 anakwenda sasa, kumechangamka kweli kweli katika dimba la CCM Kirumba. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Mbao wakiwa wenyeji Simba Sports Club wakiwa wageni, lakini Simba wanatangulia ama wanakwenda na faida ya bao moja ambalo wamelipata kupitia kwa Hassan Dilunga HD. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa bao moja ambalo limekuwa kimiani na Hassan Dilunga, mwamuzi akiruhusu dakika 45 za kipindi cha pili. Kama kawaida, Mbao Football Club wakiwa hawana bao, Simba wakiwa na bao moja. Pombe Hassan Dilunga imepita ile pembeni kwa Shomari Kapombe. Herbert Lukindo hii sasa alikwenda kumzoa mzima mzima Shomari Kapombe.
Herbert Lukindo Shomari akiwa anamiliki kabumbu, alienda alicheza mpira kwanza, alafu akadili na mwili na mbili ile
Haya, kona anakwenda kuichonga Ibrahim Jimmy Gomba. Mwamuzi akiruhusu kona ya Ibrahim Jimmy Gomba, nafasi Saka Jonas Mkude. Basi mfuate mwamshe mpanguzi, mwambie pole. Bao pili kwa Simba. Dakika moja tu ya kipindi cha pili, Simba anakwenda kuweka mpira kambani, kona ya Ibrahim Jimmy Gomba, Ibra Kadabra wanakwenda kucheza kule Simba. Jonas Mkude anaweka mpira ule kambani kumwacha mlinda mlango Abdallah Makangana akiwa hana kufanya bao la mapema sana hili kipindi cha pili katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika dimba la CCM Kirumba. Jonas Gerald Mkude
kona iliyopigwa na Ibrahim Ajib. Jonas Mkude alilala tu hivi na kwa kasi ya ule mpira, tazama, Mkude akaugusa Makangana, anaenda umeshagusa nyavu. Walinzi wa Mbao Football Club kama walikuwa wajaingia mchezoni hivi, na Simba wanatumia nafasi hiyo, wanaenda uongozini bao 2-0
nafika kwa Emmanuel Charles, Herbert Lukindo, bao anasogea, kainyanyua ile Waziri Junior anaweka ndani. Bao anarejea mchezoni. Waziri Junior anaweka mpira pale katika lango la Simba, bao moja kwa bao. Wameamka bao.
kabisa. Ukijaribu kutazama timu ilionekana kama kupoteza hivi dira, mwelekeo, namna ambavyo ilikuwa inacheza. Albert Lukindo super sub amepiga cross ambayo imeenda kwenye kichwa cha Waziri Junior. Tazama, ameinyenyua hivi kama ameidokoa, ameiparaza hivi, ameigonga kidogo kamba, Beno Kakolanya amejaribu kwenda, ilikuwa mbali. Walinzi wa Simba wanaonekana walishindwa kujipanga vizuri
Chama na Datus Peter cheza kama analia tu, kapoteza Chama kama atamlinda mlango Abdalla Makangana. Kwa nafasi tena kwa Simba.
kabisa. Alifanya makosa Hussein Abdallah dhidi ya Cletus, na hii ni nafasi Abdullah Hussein Chama akachapa ile na alikaa vizuri Abdullah Makangana. Sijui kwa nini mlinzi alihitaji kugeukia upande ambao mshambuliaji ama kiungo wa Simba yupo.
Charles Ndosha Pascal Saijuawa Shomari Kapombe umepita kwa Hassan Dilunga, Dilunga Hassan Dilunga bado anao tena Hassan ananyanyua kwa ndefu mno ile na kwenda upande wa pili na kwenda nje. Mwamuzi anajisachi kwa captain Babila Chitembe, kadi ya njano.
Babilas Chitembe,
Abdalla Makangana, Mbao Football Club moja, Simba akiwa na mawili. Waziri Junior, Waziri ashaiweka pembeni, ile imetulia kwa Datus Peter. Nafasi kwa Lukindo, ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Mbao. Albert Lukindo,
Mbao FC wanaamka. Steven van der Brek kana, tazama kwanza nafasi hii. Herbert Lukindo alipiga tic-tac, ilikubali, lakini makadirio yakuwa mazuri. Ukiangalia walinzi wa Simba wote walikuwa wanatazama mpira unakotoka kwa Datus, wakasahau pia
Rajab Rashid Msingida, Albert Lukindo kaiweka nzuri sana ile kwa Kausa Bernard, anakwenda kupiga nawekewa, mwamuzi anasema goal kick. Wakati ukiwa na taradad, Nyoni Mohamed Hussein mpira kwa mrefu anakwenda kucheza Emmanuel Charles. Shomari Kapombe anaambia amekwenda kumcheza ndivyo sivyo Albert Lukindo. Mwamuzi anakwenda kufanyaje? Anakwenda kutoa kadi ya njano kwa Shomari Kapombe. Kadi ya njano hiyo.
baada ya Mbao kuanza kushambulia, na hii ndio foul ambayo alicheza Shomari.
Mbili kwa Mbao, kadi za njano. Shacheza Chitembe, nafasi kwa Mbao. Ilikuwa hatari ile. Waziri Junior alikwenda juu. Erasto Nyoni. Mbao hususan safu ya ulinzi ni mlinzi wa kushoto Emmanuel Charles. Kwenda kumweka chini Hassan Dilunga na kadi ya njano kwenda kuchukua Emmanuel Charles. Kadi ya tatu hii kwa Mbao, Emmanuel Charles. Mlinzi wa kushoto Mbao. Rusha na Herbert Lukindo. Lukindo anapambana kweli kweli. Yuko chini pale Herbert Lukindo.
Hii ni patashika, wakati Jonas anakimbia, Albert alikuwa amelala chini na kamparaza na goti. Ni kutokea tu uwanjani, wakati wa mashabiki wa Simba wao wanaonesha ishara kwamba
Kapombe. Shomari Dilunga. John Raphael Bocco. Chama, Clatous Chota Chota Chama, Chama, Chama. Anakwenda kuwekewa muda ile, mwamuzi anasema tunaendelea. Datus Peter. Bana kucheza vizuri sana Tuze. Bado Hussein mfanyaje ule mpira amekwenda kupiga ambao mchezaji yote wa Simba kwenda kucheza Hussein Abdallah. Ah! Nafasi kwa Simba, Boko. Boko! Nafasi ya wazi Simba anapotea. John Raphael Bocco.
Makosa mlinda mlango Abdallah Makangana, ilihitaji utulivu tu kidogo kwa John Raphael Bocco.
Alisave Makangana, Bocco alikuwa na zongo akaigusa ile, bahati mbaya vipimo vyake havikukaa vizuri. Madhaifu ambayo anayafanya walinzi wa Mbao lazima wajitathmini na kuangalia namna ya kucheza kwa dakika zilizosalia.
Hassan Dilunga kainyanyua nafasi, anapoteza nafasi nyingine Bocco. Lango la Mbao katika majivu ya moto kweli kweli. Simba wanapoteza nafasi nyingine kupitia kwa John Raphael Bocco.
Maji ya maana kutoka kwa Hassan Dilunga. Bocco alienda kucheza mpira akaukosa,
Rashid Juma Mutubibwa anakwenda kuingia upande wa Simba. Ibrahim Ajibu akiwa amekwenda nje. Pascal Frank ameingia kuchukua nafasi ya Manuel Charles.
na bila shaka mwalimu sasa foul hiyo
Haya, shapigwa mpira mrefu anakataa. Pascal Sejiwawa, Jordan Juma, Hussein Abdallah. Shapita watu Mbao, wanatengeneza mipango katika lango la Simba kwenda kuondosha Shomari Kapombe. Na kashuti mbali, mpira unakwenda nje. Jihadi kwa vijana wa Mbanza Simba. Chama kainyanyua ile, imefika kwa Jonas Mkude, kaiweka ndani kwa Hassan Dilunga, bado nafasi kwa Simba. Dilunga, mwamuzi anasema cheza kabumbu, yuko chini Hassan Dilunga. Haya, Hassan Dilunga ndio amekwenda nje. Charles Santos. Bila shaka mpango wa mwalimu Sven van der Broek kuweka ulinzi zaidi, na kadi ya njano anakwenda kupewa Tyron Santos. Nafikiri aliingia bila taarifa. Mwamuzi huyu bwana kutoka kule Shinyanga, ambaye kutoka Geita, Ali Simba. Simba kweli kweli. Zile dakika 4, kadi ya njano kwa Tyron. Naam, mwamuzi kutoka kwa Geita, Ali Simba anamaliza pambano ili kuashiria dakika 90 za mchezo wa leo. Mbao dhidi ya Simba unamalizika katika dimba ile CCM Kirumba hapa jijini Mwanza kwa alama zote tatu, Simba wakichukua namna hiyo, alama za jasho na damu kweli kweli, katika mchezo ambao ulikuwa na nguvu, ulikuwa na ile hali ya kupambana kwa dakika zote.
kabisa. Imeshuhudiwa mechi ya maana, mechi ya viwango kwa timu zote mbili. Mbao wameonyesha ushindani wa viwango pengine tofauti na vile ambavyo watu walidhani. Bila shaka hata kocha mkuu wa Simba Sven van der Broek atakuwa moto ambao ameupata hapa katika dimba la CCM Kirumba. Huenda kiufundi kuna jambo amelipata upande wa Mbao, lakini mwalimu Hemedi Suleiman Morocco pia na kitu cha kujifunza kwenye mechi ijayo. Michezo 17 timu yake imeruhusu mabao 18. Hii si salama kwa mustakabali wa kubaki kwenye ligi, lazima wajitathmini.
Twende kule chini kwa mwenzangu Filipo Cyprian.
Naam, dakika 90 zimekamilika. Ni naye Shomari hapa ambaye leo hii ameweza kucheza dakika zote 90 na kuweza kuniambia nini. Shomari, wewe unazungumziaje mechi ya leo dhidi ya Mbao, jinsi ambavyo umejiandaa na mpaka dakika 90 zimekamilika?
Mchezo ulikuwa mgumu ukizingatia nao walikuwa wamejiandaa vizuri, lakini sisi tuliweza kutumia nafasi tulizoweza kuzipata na tumeweza kupata pointi 3.
Sehemu gani hasa mliona ina madhaifu kwa Mbao?
Walikuwa wameweka mamidfield wengi, yani wachezaji wengi katikati. Mwalimu akajaribu kutuambia kwamba tutumie sana pembeni, na sana sana tulikuwa tumefanyia sana hizi set pieces, kwa mfano corner, free kick, na kweli zimeweza kutupa matokeo.
Leo hii umecheza kwa kiwango cha juu sana, tutegemee siku moja unaweza ukarudi tena timu ya taifa,
Tuombe Mungu, inaweza kaja kutokea, lakini ni kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu.
kwa maana kwamba kocha akikuita timu ya taifa utakwenda?
Kwa sasa hivi bado, lakini Bado naweza kusema kwamba bado tuombe Mwenyezi Mungu, kama hivi leo nilivyoonyesha, bado naendelea kujitahidi ili kuweza kuonyesha zaidi.
Muda gani labda? Asante Shomari. Huyo ni Shomari, nina Hilbert. Hilbert, umeonyesha kiwango kikubwa sana leo hii, hasa mara baada ya kuingia katika dakika za mwanzo, mwalimu alifanya substitution yako. Unazungumziaje dakika 90 mapungufu ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mungu mchezo umeisha salama. Tunawapongeza Simba wamepata ushindi, sisi tunajipanga kwa mchezo unaofuata tunaweza kushinda.
Unazungumzia madhaifu ya Simba ni yapi hasa ambayo uliona?
Nadhani mwalimu ndo ameona sana, mimi kwa sababu nilikuwa nacheza, kwa mwalimu ndo ameona zaidi.
Kwa timu yako unafikiri nini kilichokosea mpaka magoli 2-1 yameingia?
Mchezo ni mpira wa makosa. Kwa hiyo sisi tumekosea ndio maana wenzetu wametuadhibu. Mwalimu atarekebisha makosa yetu.
Kila la heri Hilbert.